Magonjwa mengi, hata hizi rinderpest, sotoka na baadhi ya magonjwa mengi yanayoweza kuua wanyama kwa wingi, wao hawawezi wakaonyesha dalili, lakini wanaishi na vile vimelea. Sasa chukulia East Coast Fever ambayo ni ndigana kali, anaishi nayo bila kuonyesha dalili zozote. Lakini chukulia kupe ambaye amemuuma nyati, akimuuma ng'ombe, hata wiki hawezi akaugua akaishi, kwa sababu ugonjwa ukishaonekana kama baada ya siku 10 kuweza kupona kwa ng'ombe wa kijijini ambaye ameumwa na wadudu waliotoka kwenye nyati wa ndigana wanaoambukiza ndigana kali, wale kupe wanaita nini, Rhipicephalus appendiculatus, ni kazi sana kupona kwa wanyama wetu. Kwa hiyo tunapopoteza mifugo kwa ajili ya magonjwa ambayo tunaweza tukayazuia, ambayo kwa wanyamapori yanaweza yasionyeshe dalili, lakini kwa ng'ombe tunapunguza uchumi kwa kupoteza wanyama. Kwa hiyo tujue kabisa tunapoingiza wanyama wetu kule hifadhini, wale wanyama pori wanaishi na magonjwa ambayo wanyama wanaofugwa hawawezi wakahimili. Kwa hiyo tunapopeleka kule tumepunguza mapato, tumepunguza pesa, tumepunguza thamani ya ngozi. Atakonda mnyama, ngozi itakuwa haina thamani, nyama nayo itakosa thamani na hatimaye anakufa, na mwisho wake mfugaji anapata hasara kwa kupoteza mifugo yake kwa kutojua au kwa kujua.
Serengeti. Maeneo yale ambayo mifugo inaingia ndio maeneo unasikia simba wamekula mifugo vijijini au fisi wamepiga kambi, kwa sababu walishazoea ile damu. Akienda kula anakutana na ile mifugo, anagundua kwamba kumbe hii ladha ya huku na huku ni tofauti. Lakini jana wakati anawinda ng'ombe, lile dume lilitaka kuonyesha ubabe, si ndio? Likafanya hivi, likatega na kichwa. Kutega kichwa, anagundua kwamba nyati nikimuona anakimbia, swala nikimuona anakimbia, hawa nikimfuata nafanya hivi. Anaacha zoezi lake la kuendelea kuvuna kule, anaendelea kuja kuvuna wapi? Kwa wewe unatuletea sasa mgogoro kati ya wanyamapori na mifugo, kwa sababu yule simba hatoendelea kuzoea kule. Nafikiri kwa hapo wengi ni wazoefu. Huyu mheshimiwa anaweza kawa na taarifa. Mwaka juzi na mtaalamu wangu hapa, hata mwaka huu tumehamisha simba Bokole. Ni kwa sababu gani? Wale simba walishazoea kwamba sasa ng'ombe hawakimbii, ng'ombe ni rahisi kuwakamata. Kwa wewe unaenda kuchunga hifadhini, unasababisha mgogoro wa kuwaleta wale wanyama kuja wapi? Vijijini.
TANAPA ipo kwa ajili ya uhifadhi kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo tunavyoongelea kumbe TANAPA imesimama, haya maendeleo tunaongelea maendeleo ya nani? Maendeleo ni maendeleo ya wananchi. Tunaelewana ndugu wajumbe? Kwa hiyo sheria zinavyowekwa msingi wake mkubwa wananchi, sio ikandamize wananchi, ilete maendeleo kwa wananchi. Tunasema hivi, muda mwingine mwanafunzi akawa anatoroka shule, mwalimu anamchapa mwanafunzi, muda wote anamuumiza. Ila lengo lake yule mtoto anayechapwa kesho aje darasani asiwe mtoro. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo hizi sheria zinavyowekwa, muda mwingine, kwa muda ambao sheria inakukuta inakuumiza kwa wakati huo, ila lengo lake ni kwa ajili ya maendeleo ya baadaye, kama mfano wa mtoto nilioutaja hapo. Kwa hiyo tukiongelea sheria hizi ninazoziongelea, ambao mimi nipo kitengo cha sheria, hizi hifadhi zimewekwa zimetokana na sheria ambazo zimeanzishwa. Sheria ya kwanza ya Tanzania National Park Ordinance ambayo ilianza mwaka 1959 ndio sheria ya kwanza ya kuzitangaza hifadhi zetu. Na hifadhi ya kwanza kutangazwa ni hifadhi ambayo tupo jirani nayo ambayo ni hifadhi ya taifa ya Serengeti. Hifadhi ilivyotangazwa, sheria mfano za mifugo tokea miaka na miaka inavyozidi kwenda, sheria zinafanyaje? Zinabadilika. Ng'ombe alikuwa mwanzoni wakamatwa wanaachiwa, wazee wa zamani, si kweli? Baadaye ikaja faini 5,000, ikaja 20,000, ikaja 100,000 mpaka kutaifisha. Si umeona kuna mabadiliko ya hizi sheria? Unajua kwa nini hizi sheria zinabadilika? Kutokana na hizi changamoto zinazotokea. Lengo ni kwamba adhabu ipo ili mimi nikiadhibiwa mwenzangu asifanye tena.
Wingi wa mifugo sio ubora wa mifugo. Unaweza ukawa na ng'ombe 200 lakini mwenzako ana ng'ombe 60, akawa ng'ombe wake wakawa na thamani kubwa kuliko mwenye ng'ombe 200. Tufanyeje? Tupunguze mifugo, Toka kufuga mifugo mingi, tufuge mifugo michache yenye thamani na ubora mkubwa, kwa sababu maeneo yameshakuwa tayari ni madogo. Basi tunaweza tukaamua kupanda nyasi maeneo yetu. Kuna nyasi ukapanda nyasi zako, ukakata zile nyasi ukazihifadhi kipindi cha masika. Kuna mashamba kama Mabuki yanatoa mbegu za nyasi bora ambazo unaweza ukazipata kwa mwaka mzima. Ukapanda nyasi zako kwenye eneo lako dogo, ukazikata, ukazihifadhi kipindi cha masika na kipindi cha kiangazi ukaendelea kutumia. Kipindi cha kiangazi kama hiki ukawapeleka ng'ombe pale wakala, wakaendelea kurutubisha lile eneo, ukapata mazao bora kwa kipindi kinachofuata. Ng'ombe mmoja anafika thamani ya milioni 2, milioni 3. Nafikiri wafugaji mnajua, mkienda Umasaini kuna ng'ombe akisimama ni sawasawa na mimi. Wale ndio ng'ombe bora ambao sasa hivi tunatakiwa tuwafuge. Hata ukiwa na ng'ombe watatu, mwenzako ana ng'ombe 60, unabaki unamcheka tu. Una faida gani ya kuwa na ng'ombe wengi ambao hawana thamani yoyote kwako, hawakuletei kipato chochote zaidi ya kuletea migogoro na majirani na hifadhi na watu wengine ambao wanalima? Kwa hiyo lengo tupunguze mifugo, tuwe na mifugo bora yenye thamani nzuri. Kuna sheria ambazo zinakuja ambazo pia sio nzuri sana ya kutaifisha mifugo. Ni bora tukawapeni elimu hiyo, kwa sababu lengo ni kuwa na mahusiano mazuri kati ya hifadhi na wafugaji, hifadhi na wakulima. Tukiondoa hiyo itatusaidia sana kuwa na vitu ambavyo kwetu vina thamani na pia havileti migogoro. Migogoro sio kitu kizuri. Zamani ulikuwa uwezo ukaja mtu wa TANAPA ukafika kijijini ukajitambulisha mimi ni mtu wa TANAPA. Lakini kwa ajili ya mahusiano ambayo yameendelea kujengeka, sasa hivi mtu anakuja anakaa na watu wanajenga mpaka huko vijijini.
Tumekuwa tukitekeleza miradi mbalimbali ya mahusiano ya maendeleo kwa ajili ya kuonyesha mchango wa uhifadhi kwa jamii. Mnaona hospitali zinajengwa, mashule yanajengwa, madarasa yanajengwa, ni kutoka kwenye fedha inayotokana na uhifadhi katika hifadhi ya taifa Serengeti. Lakini pia kumekuwa na changamoto mbalimbali za kuhifadhi kama watu kuingia migogoro kati ya wakulima na hifadhi na wafugaji na hifadhi. Lakini sasa hifadhi ikaona kwamba ni vyema kupitia idara hii tukaja kutoa elimu ya madhara yanayotokana na uingizwaji wa mifugo ndani ya hifadhi. Lakini sasa kwa sababu kuna mpango mpya wa hifadhi, badala ya kutoza faini, sasa hivi ng'ombe wanataifishwa. Ila sasa tukaona ni vyema kabla ya kutaifisha hao ng'ombe, ni vyema jamii mjue na mtambue hilo, ili sote tukabiliane na hiyo changamoto ya kuingiza mifugo ndani ya hifadhi.
Kwa hiyo kwa namna fulani huu mpango ukifanikisha, mambo haya yakifanikiwa, itakuwa angalau kuna sehemu fulani ya challenge itakuwa imepungua kwenye nafasi zangu, kwa nafasi kwa wanasiasa, kwa sababu inapotokea jambo hilo kinacholaumiwa ni chama changu na sisi tulioko viongozi. Mtu haelewi makosa yake aliyofanya, badala yake anarudishia sisi viongozi. Hiyo ni moja. Vile vile mimi niwashukuruni kwa kweli, ujue kwamba ujirani unaweza ukamchagua rafiki, lakini jirani huwezi ukamchagua. Sisi tumejikuta tuko kwenye eneo hili la TANAPA na SENAPA. Tuangalie, tulete hivi vitu kwa vitendo, tuje tuhamasishe watu wajiunge. Kwanza tuko tumepata fursa, hata watu wengine wataingia kuinda kule. Kuinda nako kutakuwa kumepungua, maana wale watu ambao wangeenda kuinda pale watakuwa wamepata fursa ya kuuza hizo nyasi, wengine wamefuga ng'ombe, wana kipato. Sasa ukimuuliza fulani ulichokiacha ukaenda huko ni nini? Hata ufugaji wa kuku, kilimo cha mboga mboga, mambo ni mengi. Tujaribu kuangalia hii jamii ya pembezoni tuisaidieje. Sisi tumekuwa kwa mfano kwenye vijiji tunavyo hivyo vya kwenda Bonchugu, kuenda wapi mpaka huku, unadhani kwamba watu wanaoshikwa huko na watu wanatumia majina ya vijiji hivyo, ukikuta wengine wanatoka vijiji vya mbali. Watu wameanza hivyo wakapungua, wengine wakajua Mungu. Kwani watu walikuwa wanamjua Mungu? Watu wamebadilika. Hata sasa hivi, siku zamani tulikuwa hata kina mama tunawapiga, siku hizi tumenyamaza. Hata siku hizi labda sisi ndio tunafanya hivyo. Ni taratibu, watu wanaelimishwa, na elimu lazima itolewe, na elimu itolewe, watu waichukue.
TANAPA imeweza kuisaidia halmashauri ya wilaya ya Serengeti mambo mengi. Kwanza kabisa upande wa elimu imeweza kusaidia ujenzi wa madarasa. Upande wa afya imesaidia ujenzi wa zahanati katika vijiji mbalimbali vinavyopakana na wilaya na pori la hifadhi ya Serengeti. Na upande wa mawasiliano pia wameweza kusaidia ujenzi wa barabara nyingi zinazopitia kando kando ya vijiji katika maeneo mengi, wameweza kusaidia ujenzi pia na madaraja.
Kwa mfano daraja la Mbilikili, Nyamakendo wamejenga wao. Na tukirudi upande wa kilimo, mifugo na uvuvi, wamesaidia upatikanaji wa maji kwa ajili ya mifugo. Wameweza kusaidia ujenzi wa mabwawa mengi tu katika vijiji vinavyopakana na hifadhi ya mbuga za Serengeti. Haya, pia wamesaidia kupitia kitengo cha kuna ndugu zetu hawa Frankfurt pia wameweza kusaidia vile vile ujenzi wa mazizi, kuimarisha mazizi ili wanyama waharibifu waweze kuingia na kukamata wanyama wetu. Kwa hiyo kwa kifupi, vitu kama hivyo TANAPA, uwepo wa TANAPA vimeweza kusaidia mazingira kama hayo, mambo kama hayo kufanyika katika halmashauri yetu, hivyo kusaidia kuleta maendeleo kwa wananchi wa wilaya yetu ya Serengeti. Na tukiangalia TANAPA pia, tofauti na hayo mengine niliyoyataja, kupitia TANAPA na kwa ushirikiano wa shirika la taasisi ya Frankfurt Zoological Society wameweza kupanga mpango wa matumizi ya ardhi ya vijiji 22 vilivyoko kando kando ya mbuga za Serengeti. Kwa hiyo uhifadhi wa pori la Serengeti umeweza kusaidia maendeleo kwa kiasi kikubwa sana katika wilaya yetu. Hivyo tunashauri wananchi waweze kutambua umuhimu wa uhifadhi.
Nimepata leo mafundisho kama ya ujirani mwema. Kama kutaifishwa ng'ombe hapo tunapata hasara kubwa, kwa sababu ukienda kuchungia mle matatizo yake ni kama tuliofundishwa, unaingia hasara na bado mifugo wako watakuwa wanaumwa. Lakini ninavyoenda kuwashauri wananchi tuache kupeleka ng'ombe kwenda kuchungia mle ili kuepukana na madhara kama hayo. Mojawapo ya kutaifishwa, kuingia maskini, kwa sababu ukichungia mle utakuwa umeharibu. Na pia tutakosa vitu vingi kama ujirani mwema, kama tulivyojengewa kliniki, shuleni, daraja. Kwa hiyo tukizingatia mambo kama hayo, tutakuwa ujirani mwema, tutafaidika na vitu vingi sana.
Kwa hiyo wanapopata elimu hii na kwenda kuhamasisha kule, inakuwa ni rahisi ile jamii kuelewa vizuri, kwa sababu wanaoambiwa ni watu wao ambao wanaishi nao. Na kutokana na hiyo, kila mmoja akitambua uhifadhi, jamii itapata maendeleo endelevu. Maana kutokana na hayo maendeleo wataweza kusomesha watoto, kutokana na hayo maendeleo wataweza kupata ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa ni kuipa hii jamii elimu ili iweze kutambua madhara yanayotokea kutokana na kuingiza mifugo hifadhini.